Thomas Matthew Crooks, kijana aliyeitikisa dunia kutokana na kudaiwa kutekeleza shambulio la risasi kwa Donald Trump wakati wa mkutano wa kampeni uliokuwa ukifanyika eneo la Bethel Park, kitongoji kidogo cha Pittsburgh katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani. Crooks akiwa na bunduki aina ya AR-15 kutoka kwenye paa la jengo anadaiwa kumfyatulia risasi rais huyo wa zamani alipokuwa akihutubia umati wa watu huko Butler, Pennsylvania, na kusababisha mhudhuriaji mmoja kuuawa na wengine wawili kujeruhiwa. Mfanyakazi huyo wa jikoni mwenye umri wa miaka 20 alipigwa risasi na kufa muda mfupi baada ya kupiga risasi iliyomparaza Trump katika sikio la kulia. Risasi hizo alipigwa na mdunguaji wa Secret Service ya nchini Marekani. Katika mji wake, majirani wako katika mshtuko, wakishindwa kuelewa jinsi kijana huyo mkimya alivyoingia kwenye kesi ya kumpiga risasi Donald Trump. Lakini Thomas Matthew Crooks ni nani? Kwa mujibu wa maofisa wa FBI, Thomas Crooks hakuwa amebeba kitambulisho chochote. Kwa hiyo, wachunguzi walitumia DNA na teknolojia ya utambuzi wa uso kumtambua. Ametokea Bethel Park, Pennsylvania, takriban kilomita 70, yani zaidi ya maili 43 kutoka eneo la shambulio. Kijana huyu anadaiwa alihitimu mwaka 2022 katika shule ya sekondari ya Bethel Park na akapata zawadi ya dola za Kimarekani 500 kwa kufanya vyema katika hisabati na sayansi. Kijana huyu Crooks alikuwa akifanya kazi kama mpishi katika nyumba ya uuguzi karibu na nyumbani kwake. Wafanyakazi wenzake wanasema ukaguzi wa maisha yake haukuonyesha kuwa alikuwa na tatizo lolote lile la kiafya, hasa afya ya akili. Kwa mujibu wa chuo cha Community College of Allegheny au CCACC, kimethibitisha kuwa Crooks alihudhuria masomo katika chuo hicho kati ya Septemba 2021 hadi Mei 2024 na alihitimu shahada ya sayansi ya uhandisi. Rekodi za serikali ya jimbo hilo zinaonyesha alisajiliwa kama mfuasi wa chama cha Republican kulingana na vyombo vya habari vya Marekani. Kijana huyo pia alitoa dola za Kimarekani 15 kwa kikundi cha kampeni cha kiliberali kiitwacho ACT Blue mwaka 2021, na kulingana na jalada la mchango alikuwa ni mwanachama katika klabu ya kulenga shabaha iitwayo Clayton Sportsman Club kwa takriban mwaka mmoja. Taarifa hiyo ilithibitishwa na tovuti ya BBC. Kwa mujibu wa BBC, klabu hiyo iko kusini mwa Pittsburgh na ina wanachama zaidi ya 2,000 katika majimbo matatu ya Pennsylvania, Ohio na West Virginia. Maofisa wa upelelezi wanaamini silaha aliyotumiwa na kijana huyo kumpiga Trump, bunduki aina ya AR-15, ilinunuliwa na baba yake Crooks. Hadi sasa haijajulikana ni jinsi gani silaha hiyo iliingia mikononi mwa mwanawe, ingawa hakuna uthibitisho kwamba baba yake alikuwa na ufahamu juu ya shambulio hilo. Kwa mujibu wa maofisa waliozungumza kwa sharti la kutotajwa majina, maofisa wawili waliiambia Associated Press kuwa baba yake Crooks alinunua silaha hiyo miezi 6 iliyopita. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Marekani, kijana Crooks alikuwa amevalia fulana la Demolition Ranch, chaneli ya YouTube inayojulikana kwa maudhui ya bunduki. Chaneli hiyo ina mamilioni ya wafuatiliaji. Siku moja baada ya kupigwa risasi, maofisa wanasema vifaa vya kutiliwa shaka vilipatikana kwenye gari la Crooks, na maofisa hao wa kutegua mabomu waliitwa kwenye eneo la tukio na kubaini uwepo wa vilipuzi hivyo. Baada ya kutambua utambulisho wa Crooks, polisi na mashirika yanaendelea na uchunguzi juu ya nia yake. Hadi sasa bado haijaweza kutambulika ni nini hasa Crooks alilenga kukifanya katika tukio hilo. Hata hivyo, mpaka sasa inaelezwa kwamba familia ya Crooks inaendelea kushirikiana na wachunguzi ili kubaini kwa kina ni nini hasa kilichotokea. Kwa mujibu wa vyanzo vitatu vya polisi, vimeieleza tovuti ya CBS kuwa baba yake alipiga simu polisi baada ya shambulio hilo, ingawa haijulikani ni aina gani ya mazungumzo yaliyofanyika baina ya pande hizo. Lakini katika taarifa ya kushambuliwa kwa Trump kunadaiwa kwamba kuna waathiriwa wengine ambao walikuwepo. Waathiriwa hao ni kina nani? Katika shambulio hilo mtu mmoja aliuawa na wengine wawili walijeruhiwa kwa risasi. Waathiriwa wote watatu ni wanaume watu wazima na walikuwa watazamaji wa kampeni za Trump. Katika mkutano wa wanahabari siku ya Jumapili, gavana wa Pennsylvania Josh Shapiro alimtaja mwathiriwa aliyefariki kuwa ni Coy Comperatore.
ofisa wa zimamoto wa zamani wa kujitolea mwenye umri wa miaka 50 ambaye aliuawa wakati akikinga familia yake. Watu wawili waliojeruhiwa katika shambulio hilo wametambuliwa kuwa ni David Dutch mwenye umri wa miaka 57 na James Copenhaver mwenye umri wa miaka 74. Ukurasa wa GoFundMe ulioandaliwa na mkurugenzi wa fedha wa kitaifa wa kampeni ya Trump, Meredith O'Rourke, umekusanya michango kwa familia za waliojeruhiwa zaidi ya dola za Kimarekani 340,000. Hata hivyo, Trump anaendelea na kampeni zake ambapo leo mjukuu wake Kai Madison Trump amepanda jukwaani na kueleza alivyoshtushwa na tukio la babu yake kunusurika kuuawa akiwa jukwaani.
When we play golf together, if I'm not on his team, he'll try to get inside of my head. I know. And he's always surprised that I don't let him get to me. But I have to remind him I'm a Trump too.
Hata hivyo, amemtia moyo huku akimsifia kwa jinsi ambavyo amekuwa muwazi kwa familia yake hiyo, akiwemo yeye mwenyewe. Wakati Trump akiendelea na kampeni zake huku akiuguza jeraha alilopata baada ya kunusurika kuuawa, mpinzani wake Joe Biden ambaye ni rais wa Marekani amegundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Taarifa iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano cha umma kutoka ikulu ya Marekani zimethibitisha Joe Biden kuwekwa karantini kutokana na maambukizi ya virusi hivyo vya korona. Saa chache baada ya kugundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona, Rais Joe Biden ametoa taarifa kupitia mitandao ya kijamii akiwatoa hofu wafuasi wake, huku akisita kuweka wazi hali yake ya kiafya ilivyo kwa sasa. Uchaguzi wa Marekani mwaka huu unaonekana kuwa na mvuto sio tu kwa Wamarekani bali hata mataifa ya nje ambayo yamekuwa yakielekeza masikio katika taifa hilo kubwa duniani, huku kiu ya wengi ikiwa ni kujua iwapo Biden atampiga chini Trump kwenye sanduku la kura ama Trump atarejea ikulu katika awamu nyingine. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa updates mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huu wa Marekani. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.
Doing in school. When I made the high honor roll, he printed it out to show his friends how proud he was of me. I know. He calls me during the middle of the school day to ask how my golf game is going and tells me all about his. But then I have to remind him that I'm in school and I'll have to call him back later.